Mkoa wa Morogoro una mizani tatu. Tuna mizani ya Mikese, barabara kutoka Msamvu kuelekea Dar es Salaam, lakini tuna mzani mwingine wa Dakawa, barabara kutoka Msamvu kuelekea Dodoma, na kuna mzani mwingine wa Mikumi, ni katika barabara kutoka Morogoro kuelekea Iringa. Mizani yote mitatu tumefunga mfumo wa kupima magari yakiwa kwenye mwendo, tunaita weigh in motion, na katika kila station kuna mizani miwili miwili. Kwa hiyo kwa jumla tuna mizani sita. Mkoa wa Morogoro kama unavyofahamu upo katikati, una magari mengi sana. Kwa mzani wa Mikese tunapima takribani kwa siku, kila siku magari ambayo yanapimwa kwenye mzani ni zaidi ya 4,000 kila siku, na mzani wa Dakawa na Iringa tunapima takribani magari 2,500 kila siku. Kwa hivyo unaweza kaona namna gani mizani hizi zinafanya kazi. Lakini pia serikali imefanya jitihada kubwa ya kufunga mifumo ya CCTV kamera kwenye hizi mizani. Kwa hivyo mizani hizi mimi nikiwa ofisini kwangu naweza kuona operation ambayo inafanyika Mikumi, Dakawa na Mikese. Naona ile gari inaingia na inapima na inatoka. Lakini sio kwangu peke yangu, pia makao makuu TANROADS mfumo umeshafungwa. Mtu anaweza akawa Dar es Salaam pale anaangalia, anamonitor mzani wa Mikese unavyofanya kazi pale na magari yanayopimwa na yanayozidi na ambayo yanapita sahihi. Lakini vile vile mfumo umefungwa Wizara ya Ujenzi, pia ana uwezo wa kuingia na akamonitor operation za mizani. Kwa hiyo mizani yetu iko wazi sana, iko wazi sana. Na katika mizani imefungwa digital display, yaani dereva anapoingia mzani anajiangalia mwenyewe uzito wa gari yake, hahitaji kuuliza uzito wangu ni kiasi gani. Yeye dereva anaona pale kwenye display, na ndani pia anaona, wale operator anaona pia ndani. Kwa hiyo hawezi kusema ameambiwa amezidi uzito, kwa sababu yeye mwenyewe anaona pale. Na zile operation ni automatic. Once akisha click pale ina print yenyewe na faini na calculate yenyewe. Hatuna uwezo wa kusema naanza kuzidisha nijue faini yake kiasi gani. Hapana, ni automatic. Kwa hivyo ndivyo mizani zinazo operate hizi ambazo ni za Mikese, za Dakawa pamoja na Mikumi. Lakini pia kufunga mifumo hii kumesaidia kupunguza sana adha ya foleni. Hapo awali tulikuwa na foleni kubwa sana Mikese, lakini baada ya kufunga WIM hiyo mfumo wa kupima gari ikiwa kwenye mwendo na kuongeza mizani, kupanua mizani hiyo miwili miwili kila upande, imepunguza sana foleni. Sasa hivi ghasia ya foleni imepungua sana. Kwa upande wa Dakawa huwezi kukuta foleni, kwa upande wa Mikumi mmeona wenyewe hapa huwezi kukuta foleni unless labda uifunga njia kwa sababu ya kupita viongozi, kwa magari yamerundikana upande mmoja, hiyo inasababisha foleni. Lakini kwa sasa hivi kama ni operation za kawaida hamna foleni kabisa. Lakini pia kama unavyotambua kwenye hizi zoezi la mizani kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto za watu kuzidisha uzito, wengine kwa makusudi, lakini wengine ni sio kwa makusudi. Kuna vitu vingi sana technical nyingi sana kwenye gari. Magari ya sasa hivi yote ni ya kisasa. Anaweza kahamisha mzigo kwa booster, anaweza kapandisha booster au kushusha booster. Hiyo vyote vinaathiri akipima mzani mzigo unabadilika. Dereva peke yake ndani ya gari anaweza kabadilisha kabisa uzito wa gari. Na sheria inakutaka dereva anapoingia mzani, taa zile zikimuonyesha ingie mzani, anatakiwa aingie mzani. Akikaidi, sheria inamtaka hiyo tunaita amekimbia mzani, atakamatwa na kufunguliwa faini. Aidha amepigwa faini ya papo kwa papo au anapelekwa mahakamani. Hiyo tunaita abscondment. Kwa hiyo kama gari haijazidi, taa zinamuongoza kwamba asiingie mzani, anyoshe. Ndio maana ile ya zile taa, ile mzani ya kupima kwenye mwendo. Sheria ya Afrika Mashariki iliweka allowance, ile matazamio ya 5% kwamba kwa sababu magari mzigo unaweza kayumba ukacheza, kwa hiyo ikawekwa 5% kwa ajili ya kusaidia kwamba in case mzigo ukayumba gari isiweze kuzidi kile kiwango chake cha uhalisia. Wasafirishaji wanaitumia hiyo kama nafasi yao ya kujiongezea kipato. Wanaweka mzigo kwenye gari mpaka hiyo 5% wanaitumia, wakati ile 5% ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kusaidia in case mzigo kasogea au kayumba au dereva kaingia vibaya mzani, ile ina cover kwamba gari isizidi. Lakini wasafirishaji wetu wanazidisha mzigo mpaka ile 5% wanaitumia. Kwa hivyo ikizidi kidogo ndio utakuta gari imezidi kilo 50, gari imezidi kilo 150. Kwa hiyo ile 5% wangekuwa wanaiacha inapita free, hayo matatizo yote ya kuzidi gari kilo 50, kilo 100, kilo 150 yasingekuwepo. Na sheria inakutaka ukishazidisha mzigo, gari ikishazidi, unatakiwa ulipe kwanza faini. Ukishalipa faini ndipo urudie kupima, tunaita reweigh. Maana yake Ulipe faini alafu upange mzigo wako ukae vizuri, kama umezidi upunguze, alafu urudie kupima ili kuhakikisha kama hiyo gari iko sawa sawa, isije karibu barabara zetu. Watu wasafirishaji wengi wanapopakia mzigo kule, wanapakia mzigo kwenye mizani binafsi kuhakiki uzito. Sasa utakuta amehakiki kule, anasema mzigo wake uko sawa sawa, na anaongeza kamzigo kidogo ili kudia ile nafasi iliyobaki. Anapokuja kufika kwenye mizani zetu hizi za TANROADS, anakuta gari imezidi. Sasa inapokuwa imezidi ni kwa nini? Kwa sababu hizi mizani zetu sisi tuna calibrate, tuna hakiki kila baada ya miezi mitatu, na wanakuja kuhakiki ni taasisi nyingine kabisa, sio TANROADS. Wanakuja kuhakiki watu wa vipimo, weight and measures, na wanatupa certificate of correctness na tunaibandika pale. Kwa hiyo mtu msafirishaji yoyote anayetaka kujua mzani wetu tumehakiki lini, anaiona pale ndani tumebandika pale. Kwa mfano kama kwa mizani zetu tulihakiki kwa mara ya mwisho mwezi wa 4 tarehe 3, ambapo tunatarajia kuhakiki tena mwezi wa 7 tarehe 3. Kwa hiyo inatofautiana. Ile mingine ya binafsi hawafanyi hata uhakiki ile. Kwa hiyo utakuta amepima kule iko sawa, lakini akipita huku imezidi. Lakini pia wakati mwingine kule wanapima wanasema iko sawa, wanakuja kupima kwetu huku imepungua sana kilo. Kwa hiyo sio kwamba inazidi tu, wakati mwingine inapungua. Inapopungua mzani mmoja wanaongeza mizigo, anapokwenda mzani mwingine imezidi. Na sheria zetu za mizani ni kali kwa sababu faini zake ni kubwa, na tunachaji kwa dola kwa sababu ni sheria ya Afrika Mashariki ambayo inatumika katika nchi zote za East Africa. Na wamefanya hivyo ili kupunguza uharibifu wa barabara. Hizi barabara tunazijenga kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo mtu hawezi kuharibu barabara tu tukamwangalia. Pesa serikali inatoa kujenga hizi barabara ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo lazima tuzilinde na tunazilinda kwa kuweka mizani hizo. Na sasa hivi mizani zimekuwa nyingi. Tumefunga ma CCTV camera, tumefunga ma digital display hayo, tumefunga ile WIM. Zote hizi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msafirishaji anajihakikishia mwenyewe anapopima mizani zetu.